Inspekta Jenerali mteule Douglas Kanja alikabiliwa na kibarua kigumu kueleza ni kwa nini maofisa wa polisi walitumia nguvu kupita kiasi kupambana na waandamanaji. Kanja aliyefika mbele ya kamati ya bunge kuhusu usalama kusailiwa aliahidi kuhakikisha kuwa polisi wanafuata sheria katika utendakazi wao endapo ataidhinishwa kuwa Inspekta Jenerali wa polisi.
I, Douglas Kanja Kirocho.
Inspekta mkuu mteule Douglas Kanja alifika mbele ya kamati za bunge zinazosimamia masuala ya usalama kutetea uwezo wake. Kanja akikumbwa na kibarua kigumu cha kueleza bayana ni kwa nini polisi walitumia nguvu kupita kiasi kukabiliana na waandamanaji ambapo watu 60 walifariki.
Do you think the police service has complied or has been complying to the provisions, especially when managing protests?
If there is excessive use of force by an officer, we have the oversight bodies. We have IPOA, we have the ODPP. And even now, as you speak, I know there are several investigations that are ongoing in relation to what happened during the demonstrations. There is a clear demonstration that any use of excessive force cannot be around and it cannot go unpunished.
Aidha, alitakiwa kueleza jinsi maafisa wa polisi walilemewa na majengo ya bunge kuvamiwa na waandamanaji waliosababisha uharibifu mkubwa tarehe 25 mwezi Juni mwaka huu.
Were you pleased, IG nominee, with the invasion of parliament?
No, that was one of the lowest moments in my life. And if approved and appointed IG, I will do whatever it takes to ensure that this parliament is safe and secure.
Kanja ana uzoefu wa takriban miongo minne katika huduma za polisi. Amehudumu katika nyadhifa kadhaa ikiwemo kama naibu inspekta jenerali wa polisi na kaimu inspekta jenerali, nafasi aliyochukua baada ya kujiuzulu kwa Japhet Koome tarehe 12 mwezi Julai. Ameapa kuipa huduma hiyo sura mpya iwapo ataidhinishwa. Safin Achieng' Ouma, Runinga ya Citizen.